Moja kati ya kitu ambacho kipo vichwani mwa watu sasa hivi ni kifo cha aliyekuwa mchekeshaji ajulikanaye kwa jina la Boss Martha. Boss Martha ni moja kati ya watu waliokuwa wakipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwenye masuala ya comedy. Boss Martha ni mdada ambaye ameshafanya kazi na watu wengi. Kama umeiangalia video ya Whozu, nadhani pia utakuwa umemuona. Lakini pia kama umeshawahi kupata bahati ya kuiangalia Bad Boys ya Dulivani na Patrick Kanumba, pia Boss Martha ni mtu ambaye utakuwa ushamuona. Sio hivyo tu, ana moja kati ya kichekesho au clip video ambayo ilitamba sana katika social media hasa Instagram. Ile alikuwa akizungumzia mwanaume kama hatoi matumizi bro, mwanaume kama hafanyi nini bro, mtu kama haendi kanisani bro. Hiyo ni moja kati ya clip video ambayo ilimpatia marehemu Boss Martha umaarufu mkubwa sana Tanzania. Sasa jana Septemba 12 mwaka 2019 tulipokea taarifa ya msiba wa Boss Martha, na hasa kitu ambacho kilizungumziwa kuondoa uhai wake ni inasemekana kwamba Boss Martha alikuwa akiumwa uti wa mgongo, lakini pia baada ya kuumwa uti wa mgongo ilikuja hali ya kawaida tu ya kuumwa kichwa, na moja kati ya mtu aliyethibitisha hilo ni aliyekuwa mzazi mwenzie ajulikanaye kwa jina la Mbosso Khan, msanii ambaye anaitambulisha vyema WCB. Jana tulipiga story na Mbosso. Mbosso akasema aliongea na marehemu Martha mara ya mwisho na Martha alimwambia anaumwa kichwa tu. So Mbosso kitu alichokifanya, alifanya mawasiliano na watu wa karibu ambao wanaishi na Martha na kujua hali ya Martha inaendeleaje baada ya kuwa ameongea naye. Sasa jana baada ya Mbosso Khan kupokea taarifa za msiba, aliandika maneno mazito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na moja kati ya kitu ambacho alikiongelea ilikuwa ni siri iliyokuwa imewekwa baina yake kati ya yeye na mzazi mwenzie ambaye ni marehemu sasa hivi. Mbosso alijaribu kueleza ni jinsi gani ambavyo walijaribu kuficha siri kama walikuwa na mtoto wa kiume ambao walimpata pamoja kipindi walipokuwa wapenzi. Hiyo ni siri ambayo ilidumu kwa muda mrefu sana, na Boss Martha ambaye ni marehemu hakutaka Mbosso aliongelee hilo swala maeneo yoyote, na wala Boss Martha alipokuwa akiulizwa na media au na watu tofauti tofauti walikuwa wameweka siri, alikuwa haongei kitu chochote kuhusu kama na mtoto na Mbosso. So jana kupitia ukurasa wake wa Instagram Mbosso aliandika vitu vingi sana, hebu tazama. Na moja kati ya watu wanaumia haswa ni Mbosso. Mbosso katika posti yake Instagram alijaribu kuelezea ni jinsi gani alivyokuwa anampenda, lakini kutokana na matatizo tu ya kifamilia kwamba familia ya marehemu Martha ilikuwa haiko tayari Martha kuolewa na mtu ambaye ni msanii. So na hiyo ikawa ni moja kati ya sababu ambayo ilifanya Mbosso kutokuishi na Martha. Bare, mimi naitwa Kendi Kalisa, endelea kukaa hapa hapa Juma Online TV ili kuweza kupata update zote zinazoendelea kuhusu kifo cha Martha na vitu vingine pia.